Naitwa Joshua Mshana kutoka Smartstock. Leo nina habari njema kwa vijana wenzangu. Na habari njema kwa wafanyabiashara kama kawaida. Kwenye Smartstock Company sisi tunajishughulisha na kutengeneza mifumo kwa ajili ya wafanyabiashara. Mifumo ya kucontrol stock, sell, mifumo ya kukuza mitaji, mifumo ya kuuza vitu online. Kwa muda wote ambao nimekaa kwenye hiyo eneo la hiyo biashara ya mambo ya stock, kitu ambacho nimekuja kugundua ni hiki kifuatacho. Biashara nyingi ambazo sisi tunazifanya hapa kwetu Tanzania, vijana wengi ambao tunafanya ni kwenda kununua vitu jumla na kuuza rejareja. Changamoto ya biashara hizi ni kama ifuatavyo. Ukinunua vitu kwa yule anayeuza jumla, supplier, ile hela inakuwa imeshapotea, imeshaenda kwa supplier. Kama umenunua viatu, nguo, inabidi upambane uuze. Zisipoisha utajijua. Huwezi kumrudishia supplier kusema hizi nguo naomba tubadilishane, nipe hela yangu, ishakula kwako. Hasa biashara za hivyo ni zina changamoto, na changamoto zake ni kama zifuatavyo. Kwanza ni time consuming, yani zinamaliza muda mwingi sana kwenda kufuatilia mizigo, ujue mzigo gani ununue unao trend, inabidi uwe na mtaji mkubwa ili ujaze duka liwe kubwa, kwa sababu hujui nani atataka kitu gani. Ambazo changamoto zote hizo ukiwa una 100,000, 200,000, 20,000, 50,000, huwezi kufanya biashara. Sasa leo nakuletea business opportunity nyingine mpya ya kidigitali. Hii inaitwa financial market, ambayo mabenki wanafanya au wafanya biashara wakubwa wanafanya. Ni kwamba tu wanafanya kimya kimya, hawataki kushare huu ujumbe kwa sababu hawataki na wewe uwe tajiri. Wewe ukiwa tajiri watamtambia nani sasa? Kwa hiyo kwenye financial market ipo hivi, zipo na form nyingi nyingi. Form ya kwanza inaitwa hiyo stock market, ambapo hapa kwetu Bongo tunaita soko la hisa, DSE, Dar es Salaam Stock Exchange pale, ambapo pale unanunua hisa za Voda.
Dar es Salaam Stock Market.
Kuna kipindi walikuwa wanaziuza hapa Voda kwa wingi sana. Unanunua hisa za Voda, za kampuni yoyote ambayo ni public unanunua. Ukishanunua labda umenunua 600, unasubiri zipande thamani, unauza zikiwa 700, unapata hela yako. Lakini ukinunua vile ni rahisi pia kuliquidate, japokuwa sio rahisi sana kwa sababu zikishuka maana yake umepata hasara. Lakini ukinunua leo, kama kesho umegairi unataka hela yako, ikiwa bado pale pale 600, unaweza ukaziuza ukapata hela yako kama ulivyoiweka. Hiyo fomu ya kwanza. Fomu ya pili kwenye financial market ni kutrade hizo hela zenyewe. Tunasema foreign exchange. Ama foreign exchange sasa hivi watu wananunua dola, wanasikilizia zikipanda, zikishuka wananunua, zikipanda wanauza. Ile difference ndio wanaipata kama faida. Kwa badala ya kufanya hivyo manual kwa haso nyingi, kuna kitu kinaitwa forex ambao wengi tayari mshazisikia huko mtaani, ambao kwa mtaani kidogo lina jina chafu. Watu wanaichukulia forex kama ni biashara ya kiuni, lakini forex ni biashara ambayo imewapa hela nyingi wafanyabiashara wetu hapa nchini. Inawapa mabenki hela nyingi kwa sababu wana trade wao kila siku. Kwa nini wewe usi trade? Na kutrade mwenyewe changamoto ni nyingi. Kwanza mtaji, ambao mtaji ni changamoto ya pili. Changamoto kubwa ni elimu, ambayo elimu huna. Ukiingia kichwa kichwa unakuwa kama kibua kwenye bahari, utaliwa hela zako zote, utachanganyikiwa, utakuwa depressed, utaachana na hayo mambo. Kwa lazima upate watu ambao wana trade vizuri, wanajua trade ndo kazi yao.
Shakuwa
Kwa na sisi kama kampuni kwa ajili kusaidia wafanyabiashara Smartstock Company Limited, tunataka tukushirikishe na wewe kijana uweze kutrade bila kuwa na elimu yoyote ile. Wewe unachotakiwa kufanya ni kuweka mtaji, tunakusanya mtaji, tunajiunga, tunakusanya hela, tunapata kama ni dola 1000, dola 2000, tunaitrade. Tukisha trade, profit tunaopata tunagawana. Sasa hii kitu inafanya vipi kazi? Hapa tunawape mfumo mmoja, mfano mmoja hivi ambao mama zetu wanaufanya, alafu sisi tunawadharaugi, tunaona wanafanya mambo ya ajabu ajabu. Kuna kitu inaitwa vikoba mtaani huko. Kuna kitu inaitwa vikoba, kuna kitu inaitwa vikoba au wanaita hisa. Ambao wanachofanya ni hivi. Wale mama kule mtaani wanakuwa na vitabu vyao vya hisa. Kwenye vikundi vile, leo nikinunua hisa mbili, ambayo hisa mbili labda hisa moja ni 10,000, nimeweka pale 20,000, naandika pale nimenunua hisa mbili. Niweke pause. Nimenunua hisa mbili. Kesho natoa 10,000 tena, hisa tatu, hisa nne.
Kwa hiyo wanachanga zile hela, kila mtu ananunua hisa anavyoweza, alafu anapata mtaji. Ule mtaji sasa wale wamama wanakopeshana. Kama mtaji ni 100,000, wanakopeshana, anapewa 100,000, huyu anarudisha 150,000, ile 50,000 ndio faida. Wanazungusha, ikipita ule muda ambao wamekubaliana, labda ni miezi 6 au mwaka, wanavunja zile hisa, kila mtu anachukua profit yake. Sasa sisi hatukopeshi hizo hela, hatufanyii trade, sijui kwenda kununua mzigo tuuze, hatufanyii chochote. Sisi tunapeleka kwenye financial market, kwenye forex. Tuna trade kama mabenki, tuna trade kama wafanyabiashara wakubwa. Tuna trade hizo hela, tuna watu wataalamu ambao wapo vizuri kabisa, makonki, masidifire. Kitu ambacho kimekosekana ni hela tu, inabidi tukutane kama vijana tukusanye hizo hela ili tupate mtaji mkubwa, kwa sababu kwenye financial market kinachofanya uwe na faida, upate faida ni volume ya hela ambayo una trade nayo. Ukitrade na hela nyingi, maanake kule dola zikichange, zikicheza tu kidogo reference ile, maanake wewe una mtaji mkubwa. Ila ukitrade na dola 100, 200, utapata tu dola 10, dola 20, dola 50 ambazo za kufanyia fujo kwenye vibanda vya chips, tuwezi fanyia fujo sehemu nyingine yoyote ile. Sawa. Kwa hiyo fursa ambayo nawapa ni hii kama ifuatavyo. Hebu tufanye kama mama zetu anavyofanya huu mchezo wa hisa. Tuweke hela, uweke hela kwetu sisi kwenye Smartstock Company Limited kama mfano 100,000, na mwingine naye ametoa 100,000, zimefika labda milioni 1, hiyo ni dola 500. Tunazitrade, tuna open window, tuna trade ndani ya wiki 3, tuna close ile window. Alafu tunaangalia profit tuliyopata ni shilingi ngapi, tunagawana. Hiyo ndo business opportunity ambayo nataka nikupe. Kwa wale ambao tayari wana experience nadhani wanaelewa vizuri nikiongea mambo ya forex. Kwa wale ambao ni wageni naona hiyo watakuwa wanasema ni utapeli gani mwingine huu. Huu sio utapeli. Ofisi zetu zipo registered, tupo legit. Hizi ni kampuni. Ni kijana hapo naona, lakini mimi ndio mkurugenzi mkuu. Nawapa hii fursa kwa sababu najua biashara nimefanya na wafanya biashara wengi. Biashara tu ya kawaida mfano ya pharmacy kuanzisha mpaka na milioni 30, duka kuanzisha mpaka na milioni 20. Yaani ni chaos. Sasa upa milioni 20 unatoa wapi? Hela zenyewe zote wanazila huko juu kwa juu. Lakini hapa tujichange, mfano tukiwa watu 10, watu 10 kila mtu akatoa 200,000, maana yake ni milioni 2. Milioni 2 ni dola 1000. Dola 1000 maana yake tukitrade tunapata faida dola 200, 300, 500. Sasa hela zote hizo za bure za kudownload tu tunamwachia nani? Kwa hiyo nawasii, nawakaribisha. Ofisi zetu zipo Science Kijitonyama, au utanipigia kwa namba ya simu ambayo itakuwa inapita hapo chini, au kama mvivu wa kuangalia chini basi andika hapo 0764943055. Maswali na nini uliza humo, nitafute WhatsApp namba ya kawaida, piga simu, uliza maswali yote unataka kuuliza, ukitaka kufika ofisini, ukitaka kuona documents, ukitaka kuona chochote, kila kitu kipo. Sisi nataka tukae tufanye kazi, kusanye hizo hela, tufanye kama wamama wanavyofanya vikoba. Sasa si vikoba vyetu tukopeshane, vikoba zetu tunaenda kudownload hela huko US na dola, yani na nini, tunazidownload tu. Asanteni sana.